Mungu wetu tunasema asante, asante kwa ajili ya siku hii, siku ambayo wewe umeifanya ili watoto wako tupate kufurahi ndani yake. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Saa ya Kushindana. Umetupa neema ya kuwa malangoni sahihi ili tushindane na yale waovu na ufalme wa giza kwa jumla wake walidhani wanaweza wakayatenda kwenye maisha yetu ndani ya siku hii. Libarikiwe na litukuzwe sana jina lako, e Jehova. Ninamweka mwanamume huyu mikononi mwako, namweka mwanamke huyu mikononi mwako, tunapojiandaa e Mungu kuzipokea siri zako kwa ajili ya siku na saa hii. Roho ya uelewa na maarifa itende kazi juu ya maisha ya mtoto wako. E Mungu, ninaomba ule ushindi uliotukusudia leo usipishane na maisha yetu, ukatupe kushinda sawasawa na wewe ulivyokusudia, katika jina la Yesu ali hai, amen tena amen. Asante msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi hiki cha Saa ya Kushindana. Kama ninavyokuambia siku zote, saa 6 mpaka saa 7 kamili usiku, hili ni saa ambalo lazima ushindane na mengi ambayo ufalme wa giza umeandaa. Ufalme wa giza unayapanga kinyume chako, unayapanga kinyume cha familia yako. Uwe tayari kabisa kushindana ndani ya saa hili. Nimeendelea kukuambia, bahati mbaya sana watu wengi hawaoni mema ndani ya siku walizopewa na Bwana kwa sababu ya kukosa maarifa. Hosea 4:6, watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Moja ya maarifa ambayo yamepunguka kwa wana wa Mungu ni haya ninayosema na wewe kwa neema ya Mungu sahihi, ya kwamba watu wengi wa Mungu hawajafahamu kwamba saa 6 mpaka saa 7 ni sala muhimu sana kwenye maisha yao, ni saa nyeti kwenye maisha yao. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe unayenisikiliza sahihi, na najua uko tayari twende pamoja kwa ile neema tuliyopewa na Mungu kuwa macho sahihi ili tushughulike kwenye lango hili katika hii saa ya kushindana, na namwamini Mungu tutashinda sawasawa na yeye alivyotukusudia. Tuna nini leo? Maarifa yetu ya leo ni kitu gani katika saa ya kushindana? Ninapenda uelewe una kazi ya kuharibu ndoto za kipepo zinazopandwa na ufalme wa giza usiku ili kumpiga mtu ndani ya siku husika. Uelewe wakati wowote adui anapotaka kukupiga, moja ya kitu atakifanya saa 6 mpaka saa 7, moja ya kitu atakitenda ili aingize mateso kwenye maisha yako, atatumia ndoto. Na ndio maana katika saa ya kushindana, moja ya kitu ambacho ni lazima kabisa utashindana nacho ni utashindana na ndoto anazozipanda shetani, ndoto zinazopandwa na waovu kwenye maisha ya mtu na kumsababisha mtu kupitia mateso fulani ndani ya siku aliyopewa na Bwana. Mtu wa Mungu, elewa, ninafahamu, ninajua ndoto zina vyanzo vingi. Mungu ni chanzo cha ndoto. Tunakumbuka alimtokea Yusufu kwenye ndoto akimwambia, chukua mama na mtoto kimbilia Misri. Kwa hivyo hakuna ubishi kabisa, si mara moja, si mara mbili tumemwona Mungu akiwatokea watu wake kwa njia ya ndoto, akiwaingizia ndoto ili kuwapa taarifa fulani. Lakini napenda uelewe, mtu mwenyewe anaweza akawa chanzo cha ndoto, vitu ulivyovifanya au kuvifikiria sana ndani ya siku husika. Tunajua kisayansi vinaweza vikajirudia kwa namna fulani ukiwa umelala kama ndoto. Lakini nataka uelewe, moja ya chanzo cha ndoto ni ufalme wa giza. Nataka uelewe kwamba ndoto nyingi ambazo watu wanazipata huwa pia zinasababishwa na ufalme wa giza. Yaani ufalme wa giza utaanzisha au utapanda ndoto fulani kwa mtu, na mtu akisha kuipata ndoto hii yatatokea kwenye maisha yake sawasawa na alivyoota. Na ndio maana wakati mwingi huwa tukifundisha watu tunawataka wasidharau ndoto, wajue kwamba ndoto ni kitu halisi ambacho ufalme wa giza huwa pia unatumia kupanda vitu ndani ya mtu kwa njia ya ndoto. Hivyo elewa leo katika saa yetu ya kushindana, saa 6 mpaka saa 7, tunakwenda kushindana na ufalme wa giza unaopanda ndoto ili kuleteza uharibifu kwenye maisha ya mtu, lakini pia Tutashindana na hizo ndoto walizozipanda wakati wowote ili kuwatesa watu. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni 40. Mwanzo sura yake ni 40. Nataka ujue wakati wa usiku, moja ya kitu ufalme wa giza unafanya ni kumwingizia mtu ndoto. Haya mambo yameonyeshwa vizuri kabisa kwenye maandiko. Nataka uelewe, mtoto wa Jehova, popote ulipo, ya kwamba wakati wa usiku ufalme wa giza utapanda ndoto kwenye maisha ya mtu. Mtu atalala na atadhani alikuwa akiota, lakini ile ndoto si tu ni ndoto, ni kitu kimepandwa na mawakala wa giza. Na Biblia inaonyesha wakati wa usiku ndoto huwa zinaingizwa au zinapandwa, na moja ya mahali au moja ya watu ambao wanapanda ndoto kwa watu ili kuwatesa ni ufalme wa giza. Angalia nami kitabu cha Mwanzo sura yake ni 40. Mwanzo 40 mstari wa kwanza mpaka wa 22 utasoma mwenyewe, lakini mimi nitasoma mistari michache kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 40 moja na kuendelea, ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosea bwana wao mfalme wa Misri. Farao akaghadhabika, akawaghadhabikia maakida wake wawili, mkuu wa nyweshaji na mkuu wa waokaji, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumia, nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Mstari unaofuata wa 5, neno la Mungu linasoma hivi: wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku. Nataka uwe makini sana na neno usiku. Wakaota kila mtu, lakini Biblia inasema usiku. Haikuwa mchana, haikuwa alasiri, haikuwa alfajiri. Maandiko yanasema wakaota ndoto usiku. Na nimetaka uelewe lile ndoto usiku linajibu hiki ninachokufundisha, ya kwamba ndoto huwa zinapandwa kwa watu wakati wa usiku. Sasa uelewe kutoka saa 6 na kuendelea ndio muda sahihi ambao shetani na mawakala wa giza huwa wanautumia kupanda ndoto fulani kwenye maisha ya mtu, na wakishaipanda ile ndoto, uharibifu huwa unaanza kutokea kwenye maisha ya mtu tangu siku hiyo aliyoipata ndoto. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi hawajifanyii uchunguzi, hawajifanyii tathmini, hivyo hawajui vitu hivi ndio vinavyotokea. Hivyo Biblia inasema wakaota ndoto wote wawili usiku. Elewa mtoto wa Mungu, ndoto huwa zinapandwa usiku, na ndoto ni kitu halisi. Ikipandwa inapandwa ili itokee sawasawa na mtu alivyoota. Nataka uwe makini sana lile neno usiku, na ndio maana usiku huu nimekuambia tumekuja majira haya ili tupate kushindana na ndoto zinazopandwa na waovu ili kutuweka kwenye mateso. Lakini sio tu kushindana ndoto, tunashindana na wapanda ndoto, waanzisha ndoto, hasa kutoka ufalme wa giza. Yaani wale waovu ambao wamepewa assignment na ufalme wa giza wapandikize ndoto kwenye maisha ya watu, ili wanapopandikiza watu wakaone kuteseka, watu wakaone kusafa. Ndio maana tuko hapa ili tushindane nao, tushindane na kile wanachokipanda. Unapoendelea kusoma hiyo Mwanzo sura ya 40 mstari wa kwanza mpaka wa 22, utagundua Yusufu alitafsiri ndoto za hawa watu wawili, akamwambia mnyweshaji ya kwamba siku 3 kutokea leo utarudi ikulu ya Farao, na ukirudi ikulu ya Farao utaendelea kufanya kazi tena ikulu kama ulivyokuwa ukifanya hapo kwanza. Lakini maandiko yanatuonyesha akatafsiri ndoto ya mwokaji. Mwokaji aliota ya kwamba yeye ni mwokaji, amebeba nyungo na juu ya ungo kuna bites ambazo siku zote alikuwa anazipika kwa sababu ya Farao. Lakini mwokaji anasema kwenye ndoto ile aliyokuwa anaipata, maandiko yanasema mwokaji alimwambia Farao, naliona ndege walikuja wakawa wanakula zile bites juu ya ungo ukiwa juu ya kichwa changu. Na Yusufu alikuwa very clear, Alimwambia mwokaji, hii ndoto uliyoipata manake umeingiziwa kifo siku 3 kutokea leo. Kifo umeingiziwa leo ulipoota, lakini hautakufa leo. Siku 3 kutokea leo utakuwa unatembea na roho ya kifo, na baada ya siku 3 Farao atakutundika juu ya mti na utauawa pale, alafu ndege watakuwa wanakula mwili wako. Sasa nataka unisikilize kwa makini. Pamoja na tafsiri hii waliota, na kabla siku ile haijaisha, Yusufu aliwapa tafsiri. Kinachonisikitisha mimi kwa mwokaji, alipewa hii tafsiri na kufanya lolote kwenye maisha yake. Hakuharibu kifo kinachokuja mbele yake, hakuharibu mkakati wa ufalme wa giza na waovu unaotaka kuja mbele yake. Na ukiendelea kusoma hilo andiko utagundua baada ya siku 3 kweli Farao alimchukua, akamua, akamtundika juu ya mti na ndege wakala mwili wake, sawa sawa na Yusufu alivyotafsiri ile ndoto. Lakini mimi nachotaka ukione, usiku ulitumiwa kupanda kifo cha huyo mtu, na ulitumiwa kupanda kifo kwa njia ya ndoto. Roho ya kifo ilipandwa kwa njia ya ndoto. Ninataka mtu wa Mungu uelewe hata leo, wakati wa usiku, wewe na watoto wako, wewe na wapendwa wako, ufalme wa giza ukitaka upandikize kitu ndani yenu na uwatese, utapandikiza ndani ya siku fulani. Hiyo siku fulani utakuwa ni usiku, kama neno la Mungu linavyosema, usiku wakaota ndoto. Uelewe usiku wa saa 6 kuendelea ndipo ufalme wa giza una tabia ya kupanda ndoto fulani kwenye maisha ya mtu, ili mtu huyu akasafe, mtu huyu akateseke, mtu huyu akaone kulia katika siku zake. Lakini ndio maana Mungu ametuita leo. Leo katika maombi ya kushindana, tunaenda kushindana na vitu viwili. Cha kwanza, tunakwenda kushindana na hawa waovu wanaopanda ndoto kwenye maisha ya watu na kuwafanya watu wapitie mateso ndani ya siku walizopewa na Bwana. Lakini sio tu tutashindana na wapanda ndoto, lakini pia tutashindana na ndoto walizofanikiwa kwa namna moja ama nyingine kuzipanda kwenye maisha ya watu. Hivyo ninachotaka ukijue, mtu wa Mungu, siku zote wakati wa usiku utashindana na wapanda ndoto, waanzisha ndoto. Wakizipanda huwa wanawaweka watu kwenye mateso na vilio vingi. Sasa pale ulipo uliokubali kuinuka na kusimama nami katika isaa ya kushindana, ninataka umwombe Mungu tena ule upako wake na mamlaka zake za kuwashinda waanzisha ndoto, za kuwashinda wapanda ndoto za kishetani zinazoanzisha mateso. Hebu omba pale ulipo, upako na nguvu za Mungu za kuwashinda waovu hawa uwe juu yako. Inua sauti yako, omba, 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 usikubali kuchoshwa. Inua sauti yako, omba upako na mamlaka za Mungu za kuwashinda. Inua sauti yako, omba. Ramashata ramakabratosaikashablatesaikata. Asante Jehova kwa maarifa haya. Umesema kwenye neno lako, leo ni usiku uliotutaka watu wako, uliotutaka watoto wako tushindane na wapanda ndoto za kipepo, lakini pia tushindane na ndoto walizozipanda zinazowaweka watu wako kwenye mateso. Umetuonyesha neno lako e Bwana ya kwamba ndoto zinapandwa wakati wa usiku. Tumeona e Jehova na tumeelewa. Asante kwa maarifa na ufahamu Jehova. Lakini sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunaomba e Jehova, achilia upako wako wa kuwashinda wapanda ndoto za kipepo juu ya maisha yetu. Achia nguvu zako na mamlaka zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Usiwaruhusu waovu wa e Jehova wakaendelea kufanikiwa kupandikiza mateso kwa njia ya ndoto. Weka basi mamlaka zako e Bwana, weka basi nguvu zako e Bwana, nguvu za kuwashinda waovu hao ziweke juu ya wanawake hawa na wanaume hawa katika kipindi hiki cha saa ya kushindana e Bwana, watoto wako wanapojiandaa kushindana na wapanda ndoto, e Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, watu wako wanapojiandaa kushindana na hao waanzisha ndoto e Bwana.
Weka upako wa kushinda juu yao, maana neno lako linasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Tunapojiandaa kushindana usiku wa leo, e Jehova, ninaomba roho ya kushinda, hiyo roho ya kuwashinda waovu hao iwe juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rama kabratosaika shablatose karabosha rimamama shantarabotaka, mamlaka yako na nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mamlaka zako na nguvu zako za kuwashinda wapanda ndoto ili kuwatesa watu wako, mamlaka na nguvu hizo Jehova viwe juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karabo shandarabataya rima mama shablatosaika shablateta rima kabratosaika shablatesekete. Amen tena amen. Ninataka sai uanze kushindana na umwharibu huyo mwovu anayejiandaa kupandikiza ndoto usiku wa leo. Mchawi yoyote, mwovu yoyote, wakala wa giza yoyote anayejiandaa kupandikiza ndoto ya mateso juu yako na familia yako usiku wa sasa, ninataka ujitie nguvu ndani ya Bwana. Shindana na mwovu huyo anayejiandaa kupandikiza ndoto ya mateso ndani ya watoto wako, anayejiandaa kupandikiza ndoto ya mateso ndani ya ndugu yako yule, ndani ya maisha yako mwenyewe. Jiandae sahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Inuka sahi kwa nguvu za Mungu ulizoziomba dakika chache zilizopita. Anza kushindana naye, fanya vita na yeye, shindana naye, fanya vita na yeye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi, wakala wa giza unayejiandaa kupandikiza ndoto juu yangu na watoto wangu, juu yangu na watu wa Mungu hawa ndani ya siku hii, sai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninanena hautafanikiwa katika jina la Yesu. Hautafanikiwa na mikakati ya ufalme wa giza haitafanikiwa. Ewe mchawi, wakala wa giza uliotumwa usiku wa leo ili kupandikiza ndoto za mateso juu ya maisha yangu na familia yangu, unaharibiwa sahi katika jina la Yesu ali hai. Endelea kuomba mtu wa Mungu, mwharibu mwovu huyo karabasaikata, omba mwharibu mwovu huyo makapasaika shablatosekete makapasekete kepesekete kepesekete ramasaika shablatosekete ramakabratosaikashablate rakapasaikashablatosekete. Mwovu yoyote majira haya ya usiku anayezunguka ili kutafuta kupanda ndoto ya mateso, kuwaingizia watu mateso kwa njia ya ndoto, unaharibiwa sai kwa jina la Yesu ali hai. Ewe mwovu unayejiandaa kupanda ndoto za kushindwa, ndoto za kifo, dondoka kwa jina la Yesu. Ewe mwovu unayejiandaa kupanda ndoto zitakazoingiza kukataliwa kwenye maisha ya watu wa Bwana, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Karaboshakata ripasaika shanta koroposekete rokoposokotokepesekete rikatakapasokotokepesekete rokapasaika shablatosekete kepeseket rwakapasaika shablatosekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, toka dondoka kwa jina la Yesu, toka dondoka kwa jina la Yesu. Karabosha ripasaika shanta koroposekete rokoposokotokepeseketeta rwakapasaika shablatosekete kepesekete. Mganga wa kienyeji unayezunguka kwenye nyumba za watu sahihi ili upandikize ndoto zitakazoanzisha mateso kwenye maisha yao, unadondoka kwa jina la Yesu, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Saini natuma malaika wa Bwana wafanye vita na mwovu huyu sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roko posokoto kepesekete rikapasaika shablatosekete kabratosekete rwakapasaika shablatosekete kabratosekete tete rwakapasaika shablatosekete rikapasaika shablatosekete kapasekete. Unadondoshwa kwa jina la Yesu, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Mchawi wewe, Mganga wa kienyeji wewe, wakala wa giza wewe, unayezunguka ili kupanda ndoto za mateso kwenye maisha ya watu wa Bwana, dondoka kwa jina la Yesu ali hai, haribiwa kwa jina la Yesu. Karaboshandarebataya rwakapasaika shablatotateta rikapasaika shablatoseketa. Tunatangaza usiku wa sasa, ndoto hazitapandwa, hamutafanikiwa kupanda ndoto hizo za mateso, hamutafanikiwa kupanda ndoto hizo za vilio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye rakapaseketa repasaika shablatosekete kapasekete rokoposokoto kepesekete rekapasaika shablatosekete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ng'oka, dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Rokoposokoto kepesekete rakapasekatakoposekete. Hamtapandikiza ndoto kwa watu wa Bwana, hamtapandikiza ndoto za kishetani kwa wanangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hamtawaweka Watanzania kwenye mateso kwa ndoto zenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, dondoka, haribika mwovu wewe, haribiwa mwovu wewe usiku wa leo katika jina la Yesu ali hai. Unadondoshwa usiku wa sasa katika jina la Yesu. Karabosha rama karabosha kete kete repasaika shablatese kete kepesekete rekapasaika shablatese kete rakapasekete kepesekete repasaika shablatosekete kwa jina la Yesu ali hai. Wakala wa giza, wakala wa giza unayezunguka kwenye mitaa usiku wa leo, unazunguka kwenye familia hizo usiku wa leo ili upande ndoto kwa watu hawa, dondoka kwa jina la Yesu, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Rakapasaika shablateta rekapasaika shablatoseketa rekapasaika shablatosekete rekapasaika shablatosekete remamama karaboshakata. Tunawashusha wachawi hao, tunawashusha waganga hao, tunashusha wakala wa giza huyo anayezunguka e Bwana ili kupanda ndoto za mateso, ndoto zitakazowaweka watu wako kwenye mateso, anaharibiwa leo kwa jina la Yesu ali hai, anaharibiwa leo katika jina la Yesu ali hai. Ramakaraboshaketa rimakaraboshandareketa rakapasaikashablatoseketa rekapasaikashablatoseketa, wala hautafanikiwa wala hautafanikisha kwa jina la Yesu aliye hai. Ramakarabosha reketekapaseketa rapasakashablatoseketa rakapaseketekata rakapasekashablateta kwa jina la Yesu aliye hai. Remakaraboshandarebata oyamakaraboshandarekata. Mganga wa kienyeji unawatembelea watoto, unatembelea watu wazima na wazee. Ewe mchawi unatembelea vijana kwa wasichana ili waingizie mateso kwa njia ya ndoto. Dondoka leo kwa jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Unadondoshwa leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu aliye hai. Rakapasakata rakapaseketekata. Endelea kuwashusha, endelea kuharibu, usikubali wakushushe, endelea kuwashusha. Wanazunguka usiku wa sasa ili wapande ndoto, wawaingizie watu mateso kwa njia ya ndoto yatakayowatesa siku zinazokuja. Kuanzia leo washushe kwa jina la Yesu, waharibu kwa jina la Yesu. Usikubali wakuchoshe. Karaposha ramakarabosha ketetata ramakarabosha ndarabataya yamarabosha ndarekata. Waganga wa kienyeji, mawakala wa giza, waovu ninyi mnaotembea kupandikiza ndoto za mateso, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Karabasha rakatakapaseketata rokoposokotokepesekete ripasakashablateta kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, unaharibiwa leo, unashushwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, ombi la pili tunaloomba usiku huu, tumeshindana na kushinda Waovu wanaozunguka ili kupanda ndoto, lakini nani anajua kuna mtu alikushapandikiwa ndoto fulani, alishapandikiziwa ndoto fulani. Ninataka sahihi uiharibu ndoto yoyote walioikusudia, waliofanikiwa kuipanda, ivunje ndani yako, iharibu ndani ya watoto wako na watu wako, ya kwamba ndoto hiyo haitaleteza mateso, ya kwamba ndoto hiyo haitaanzisha mateso leo wala siku zinazokuja. Endelea kuharibu ndoto hiyo ndani yako, haribu ndani ya watoto wako na ndugu zako. Karabo shaka. Jehova, kwa jina la Yesu ali hai, ikiwa waovu hawa walikwisha fanikiwa kwa namna fulani wakati wowote kupandikiza ndoto ya mateso ndani ya maisha yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya Watanzania, ndani ya wanangu wa kiroho, Bwana, ninaharibu ile ndoto kabla haijaleteza mateso katika jina la Yesu ali hai. Ile ndoto ndani ya watu iliyohifadhi mateso yajayo inaharibiwa leo kwa jina la Yesu ali hai, inavunjwa vunjwa leo kwa jina la Yesu, otoka bomoka kwa jina la Yesu. Raka pasaika shablato seketa, raka pasaika shablato seketa kapaseketa, ripasaika shablato seketa, reka pasaika shablato seketa kapaseketa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hiyo ndoto iliyokwisha pandikishwa inayojiandaa kuleteza mateso na uharibifu kwenye maisha ya watu wa Bwana inaharibiwa ndani ya mtu huyu leo, inavunjwa ndani ya mtu huyu leo katika jina la Yesu. Ng'oka ndani ya mwanamke huyo, ng'oka ndani ya mwanaume huyo kwa jina la Yesu ali hai. Rakapasaka shablateta ripasaka shablatosakatekatata rakapasakatekapasakete rekapasaka shablatosakatetata rapasaka shablatosakete katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ndoto hiyo inaharibiwa, ndoto hiyo inavurugwa ndani ya mwanamke huyo, ndani ya mwanaume huyo. Ndoto hiyo inaharibiwa, inafishwa kwa jina la Yesu. Hiyo ndoto iliyoingizwa ndani yake ili iweke kwenye mateso hayo, ili mweke kwenye vilio hivyo, inabomolewa leo kwa jina la Yesu, inaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Karaposha rakapasaika shablatoseketa rakapasekete kapasekete rikapasaika shablatoseketa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ng'oka, vunjika, ng'oka, haribika katika jina la Yesu. Ninaiharibu hiyo ndoto ndani ya mtoto mdogo huyo, wala mateso yenu hayatatokea. Ndoto imeharibiwa. Uharibifu wenu na vilio vyenu havitampata mwanaume huyo, havitampata mwanamke huyo kwa jina la Yesu ali hai. Hiyo ndoto mlioipanda ndani yake ninaiharibu leo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Karaposha rakapashakata rapasakatakatatata rapasakashablatata rakapasakatekete kwa jina la Yesu ali hai. Rimakaraboshandarabataya oya makaraboshandareketa. Ninaiharibu hiyo ndoto iliyopandwa usiku na waovu, ninaifumua ndani ya watu wa Mungu hawa, ninaifisha kwa jina la Yesu, ninaifisha kwa jina la Yesu. Ramakata rapasakatakata. Endelea kuharibu ndoto yoyote walioipanda wakati wowote wa usiku, ili wakuweke kwenye mateso fulani. Wamwache mtoto wako kwenye mateso, wamwache mke wako, mume wako kwenye mateso, wamwache ndugu yako yule kwenye mateso. Haribu ndoto hiyo. Karabosha rapashaka rakatapashakata yamarapashakatakata. Shindana nao, ni saa ya kushindana nao, na Mungu yuko upande wetu. Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu? Shindana na ndoto zao, ziharibu, hazitasimama. Neno la Mungu linasema kwa jina la Yesu kila kitu kinatii. Litaje jina la Yesu, haribu hayo mateso yaliyopandwa kwa njia ya ndoto ndani yako. Rapasaka yamaraboshandarekata rimamamakorobosandareketa rikapasaka shablatota rikapasaka shablatoseketa. Endelea kuharibu hizo ndoto walizozipanda ndani ya mtoto wako na ndugu yako yule. Endelea kuomba, shindana na hizo ndoto zao. Amen tena amen. Ombi letu la tatu, haribu mateso waliyokusudia.
Kupitia ndoto walioipanda. Inawezekana kuna watu ndoto zilishapandwa na mateso unayoyapitia ni matokeo ya ndoto iliyopandwa usiku fulani. Leo tunapoomba na tukitamka mateso yaliyopandwa kwa njia ya ndoto ya nyamaze, mtu wa Mungu, mwamini Mungu, mwamini mtumishi wake pia, hayo mateso yanaenda kunyamaza. Ikiwa yaliingilia ndoto fulani siku fulani bila wewe kujua, uliota na baadaye mateso yakaanza, tunayaamuru sahi mateso ya nyamaze. Mateso yoyote yaliyoingia kwako kwa njia ya ndoto, tunayaamuru sahi ya nyamaze, na kwa hakika hayatasimama, yanakwenda kunyamaza. Amini tu mtu wa Mungu, anza kuomba sahi mateso yoyote unayopitia, anayopitia ndugu yako, mtoto wako, anayopitia rafiki yako yule, mume wako au mke wako, mateso yaliyoingilia ndoto ya nyamazi. Omba, omba, shakarapa shakata, katika jina la Yesu ali hai. Mateso yoyote ya Bwana kwenye maisha yangu, kushindwa kokote, kuzuilika kokote kuliko ingilia ndoto, ninaamuru sahi kushindwa huko kunyamaze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapa shakata katatata ripa saika shablato seketa rimakaraboshandarakata kepeseketa. Ninaamuru mateso hayo nyamaza, ninaamuru mateso yaliyoingilia ndoto yanayoendelea kwenye maisha yangu, yanayoendelea kwenye maisha ya watoto wangu, kwenye maisha ya ndugu zangu, watu wa Mungu hawa, yaliyoingilia ndoto kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso yaliingilia ndoto na watu wako walikosa maarifa ya Bwana. Leo umetupa maarifa, tunayaamuru mateso yaliyoingilia ndoto, yanayojiandaa kuendelea na yanayoendelea, nyamaza kwa jina la Yesu, nyamaza kwa jina la Yesu. Karabosha rapasakataketa ripasaika shantarabataya ripasaika shandarabataya rikapaseketekata yamaraposhandarakatarakata ripasaika shandarakataya, kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso yoyote wanayopitia watoto wako, mateso ya umaskini, mateso ya kukataliwa, nyamaza kwa jina la Yesu. Mateso yaliyoingiziwa kwa njia ya ndoto, ng'oka kwa jina la Yesu, nyamaza kwa jina la Yesu. Mateso yanayoendelea Bwana, mateso ya kuchelewa, mateso ya kuzuilika, mateso ya kulia, mateso ya kushindwa, nyamaza kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo mateso yaliyoingizwa kwa njia ya ndoto ya kwamba watu wako hawa hawataona mema, wameendelea kupambana lakini hawaoni mema, wameendelea kujaribu lakini hawaoni mema. Hayo mateso ya kuwapinga kuona mema yaliyoingia kwa njia ya ndoto, nyamaza kwa jina la Yesu. Karapasha rakatatatapashaka yamaraboshandarekata yamaraboshandarebeshandarebe rantatetekepashakete repasakashableteta. Mateso ya nyamaze sahi, magonjwa wanaolia Bwana, magonjwa waliolaza kitandani yaliyoingia ndani yao kwa njia ya ndoto za waovu Bwana, hata leo wanao wanapitia magonjwa fulani, haya magonjwa yaliyopandwa kwa njia ya ndoto, ninaamuru sai nyamaza katika jina la Yesu aliye hai. Nyamaza kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha mtu wa Mungu huyo. Mateso yaliyoingilia ndoto, toka, vunjika, toka, vunjika kwa jina la Yesu aliye hai. Rapa shakata, ninawafungua watu wako Bwana, mateso yoyote yanayoendelea kwenye maisha yao yaliyoingilia ndoto walizozipata, ninawaweka huru watu wako sahihi kwa jina la Yesu. Wanafunguliwa sahihi kwa jina la Yesu. Watoto wao waende huru kwa jina la Yesu. Wake zao na waume zao wawe huru kwa jina la Yesu. Mateso yoyote wanaoyapitia kwa njia ya ndoto, ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yake katika jina la Yesu aliye hai. Rapashaka, mateso ya nyamaze, mateso ya nyamaze, mateso ya nyamaze, mateso ya nyamaze kwa jina la Yesu.
Ramakaraboshandarabataya yamarapashakatakatatata rapashakata repashabratosakata rimakaraboshandarabata. Endelea kushindana na mateso yao, mateso yote yanayoendelea kwenye maisha yako na maisha ya familia yako, maisha ya wapendwa wako yaliyoingizwa kwa njia ya ndoto. Endelea kuharibu mateso hayo. Omba, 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 shindana nao. Jesus. Ramakapasakata. Twende ombi letu la nne siku ya leo. Twende ombi letu la nne siku ya leo. Ninataka ombi la nne uombe nguvu ya kuomba kabla ya kwenda kulala. Unisikilize mtoto wa Jehova, ili washinde waovu kupanda ndoto. Hakikisha hakuna hata wakati mmoja utaenda kulala wakati wa usiku bila kujikabidhi kwenye mikono ya Bwana. Na ndio maana siku zote nimeendelea kukufundisha kile shetani anafanya kwenye maisha ya watu ni kuwazuilia kuomba. Lakini naomba uelewe maarifa usiku wa leo. Wakati wote unapojua ni majira yako ya kwenda kulala, moja ya kitu lazima ufanye, usisahau kujikabidhi kwenye mikono ya Bwana. Usisahau kuita uwepo wa Mungu mahali unalala. Usisahau kumwambia Bwana, ikiwa kuna ndoto nitaipata usiku huu, itokane na wewe peke yake, wala sio kingine chochote. Usio unasahau mtoto wa Bwana kufanya maombi haya. Lakini dakika chache hizi nataka umwombe Mungu akupe nguvu ya kuomba, maarifa ya kuomba ya kabla ya kwenda kulala. Mungu, katika jina la Yesu, wajalie watu wako maarifa haya, wajue kabla ya kwenda kulala, e Bwana, watasema na wewe, watakuuliza ulinzi na usalama utokao kwako, ili hao waovu wanaozunguka na kupandikiza ndoto kwenye maisha ya watu wasifanikiwe. E Jehova, asikia maombi ya watoto wako, e Bwana, weka juu yao nguvu ya maombi, ili wasiende wakati wote kulala bila kukusemesha. Na ninaomba e Bwana, watakapokusemesha watoto wako hawa, usikilize maombi yao e Bwana, usikilize sala zao e Bwana, ushuke ukiwalinda na kuwapigania, adui asiingize mateso kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, amen tena amen. Ombi letu la mwisho kabisa kwenye kipindi chetu cha kushindana leo, ninataka uombe ulinzi na uwepo wa Mungu mahali unalala. Utaomba leo na siku zote utaomba ya kwamba mahali popote wewe unalala palindwe na Mungu mwenyewe, pawe na uwepo wa Mungu. Unisikilize mtu wa Mungu, fanya kitanda chako kuwa madhabahu ya mbinguni. Weka wakfu kitanda chako ya kwamba hiki kitanda ni madhabahu ya mbinguni. Weka chumba chako unacholala kuwa madhabahu ya mbinguni. Weka wakfu chumba chako ili kiwe madhabahu ya mbinguni. Neno la Mungu linatuonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa kwanza na kuendelea. Unapofika mstari wa 10, neno la Bwana linasema Yakobo akafika mahali fulani na akakaa pale usiku kucha. Na kulipokuwa usiku, akachukua jiwe la mahali pale akaliweka kama mto. Oh yes, mto unaolalia wewe. Akaliweka kama mto, akalaza kichwa chake kwenye ule mto. Alipolaza tu kichwa chake, maandiko yanasema akaanza kuota ndoto ya kwamba ngazi imeweka duniani mpaka mbinguni. Ndicho ninachokuambia mtoto wa Bwana, hakuna mahali Mungu anapenda kuzungumza na watu wake, kuwapa watu wake mielekeo kama mahali watu wake wanalala. Na ndio maana nataka uombee chumba chako wakati wote, jifunze kuombea chumba chako, weka wakfu chumba chako, yaani mahali pale wewe unalala paweke wakfu kwa Bwana, upafanye kuwa madhabahu ya Mungu wa Israeli, ili wakati wote ukilala pale pawe ni mahali unachukua taarifa za mbinguni, unamsikia Mungu mahali pale. Kwa kuwa elewa, moja njia Mungu anaitumia kusema na watu wake ni njia ya ndoto. Hivyo elewa na ufahamu, kuna namna lazima utakase chumba chako, ukiombee chumba chako, uite uwepo wa Mungu, ukilinde kwa damu ya Yesu pamoja na kitanda chako, ndipo ukienda kulala, ninakuhakikishia utapata ndoto, lakini hizo ndoto zinatokana na Mungu mwenyewe, ni ndoto zenye taarifa ndani yake. Hivyo omba uwepo wa Mungu sahi mahali pale. Mungu, katika jina la Yesu, ninaombea maeneo yote watoto wako wanalala wakati wa usiku, yatakaswe na wewe maeneo yale Bwana, yatakaswe kwa damu yako ya thamani. Lakini e Jehova, katika jina la Yesu ali hai, vyumba na maeneo yote wanao wanalala wakati wowote, Ninaomba iwe madhabahu yako, wala isiwe madhabahu ya kishetani, iwe madhabahu yako. Na wakati wote mtoto wako huyu anapolala mahali pale, Mungu, mbingu zifunguke, ngazi na ishuke, malaika wako e Bwana wapande na kushuka kuelekea maisha mtu wako huyu, wakimjenga na kuimuimarisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mungu akubariki sana mtoto wa Bwana. Ilikuwa ni saa ya kushindana, saa 1 saa 6 kuelekea saa 7, ambalo nimeendelea kukuambia ni lazima uwe macho mahali pale ili ushindane na vitu fulani. Na leo Mungu ametupa tushindane na kuharibu wapanda ndoto na ndoto zao. Ninapenda uelewe mtu wa Mungu vile adui anavyofanya, akitaka kuweke kwenye mateso siku fulani, kuna siku atatuma mawakala wake na wataanzisha ndoto kwenye maisha yako. Ukifanikiwa kushinda upo salama, lakini wakati wote ukikosa maarifa haya unayoyapata kwenye saa ya kushindana, ninapenda uelewe itakuwa ngumu sana kwako, na mateso yale hayataondoka mpaka yapigwe na yaonyeshwe mlango alioingilia, ili mateso yale yatoke kwenye mlango ule ule. Nikiwa na maana lazima utaje kabisa, ewe mwovu uliyepanda hii ndoto kwangu, utamke kabisa ndoto, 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 ndipo ushambulie hao waovu, ushambulie hao mawakala wa giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo ninakuomba mtoto wa Jehova, utaendelea kuomba maombi haya, utaendelea kufanya mashindano katika saa ya kushindana. Ninapojiandaa kuagana na wewe, ninakuomba endelea kuungana na mimi tena na tena katika kipindi hiki cha saa ya kushindana. Elewa ni saa 6 mpaka saa 7 usiku, hilo ndilo saa la kushindana. Lakini kama ninavyokuomba wakati wote, hebu ninaomba usubscribe kwenye YouTube ya Jochrim TV. Unapofanya hivyo, unatusaidia kuendelea sawasawa na huduma hii. Lakini nikuombe wataarifu wadogo zako, ndugu zako, kaka zako na dada zako, ili na wao wajiunge na kipindi cha saa ya kushindana popote walipo, wafanye maombi ya kushindana, waone mambo yakikaa sawa sawa. Mtoto wa Mungu, ninapoelekea kukuaga, ninaomba usichoke, endelea kujitia nguvu ndani ya Bwana mpaka tunapokutana wakati mwingine. Mungu wangu akutunze, akupe mema mengi na zaidi sana akuweke salama mpaka wakati mwingine kesho, wakati kama huu saa 6 mpaka saa 7. Mungu wangu akufanye kuendelea kuwa salama. Bye bye.